Tamasha kama unavyoona, tamasha hili linafanya vizuri. Waimbaji kama unavyoona wamekuja wote tuliotangaza, na watu ni wengi, japo watu wameanza kuingia hapa kuanzia saa 10, ni wengi, na naona watu wanaendelea kuingia, na kilichokwamisha watu wengi kuja mapema ni kutokana na mvua imenyesha sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu aliye hai kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya kumsifu Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunamsifu Mungu. Tamasha hili kama unavyoona ni tamasha la Pasaka na tamasha la kumshukuru Mungu kwa miaka miwili ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mambo kama unavyoona ni mazuri, watu wameanza kuwa wengi na watu wanaendelea kuja wengi. Kwa hiyo tamasha letu naamini litafana, japo mvua ilitaka kulikwamisha tamasha hili, lakini Mungu ni mwema, tamasha letu litafana na litakuwa zuri tu. Kwa hiyo nataka niwashukuru watu wote waliokuja na wanaoendelea kuja kwenye tamasha hili. Namshukuru sana Mungu kwa maana kama unavyoona maelfu ya watu wamekuja hapa na wanaendelea kuja. Kwa hiyo tamasha nzuri kabisa, mambo ni mazuri hapa, ni shamla shamla tu. Kwa hiyo niwashukuru wote waliokuja kwenye tamasha hili.
La kwanza, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyenipa kibali cha kuja hapa. Mlimwalika, bahati mbaya amekuwa na majukumu mengine, akaniomba nije kumwakilisha. Sasa la kwanza ameniambia nifikishe salamu zake za upendo kwenu. Anawashukuru sana sana kwa kutenga muda wenu. Kila mmoja wenu hapa anathamini muda ulioutenga na kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili yake. Mungu akubariki sana kwa muda wako, kwa maombi yako, kwa moyo wako na upendo wako kwa nchi yetu, lakini na kwake rais. Anakushukuru sana sana. Kwa pekee na washukuru viongozi wa dini wote kabisa, maaskofu, mitume, manabii, lakini kwa kipekee Msama na wenzako kwa kuandaa tamasha hili. Mungu awabariki sana sana. Ni kupitia shughuli kama hizi ndio nchi yetu inaenda mbele. Wanasiasa wanaweza wakapanga ya kwao, lakini ninyi mlioitwa kwa jina lake, mkisimama kwenye zamu yenu, huyu Mungu tunayemwamini ataiponya nchi yetu. Salamu za pili za Mheshimiwa Rais kwa muda, Rais Samia na serikali ya awamu ya sita, tumewasikieni viongozi wa dini mkisema waziwazi mnataka taifa letu lisimamie nini kwenye maadili na utamaduni wetu. Tumewaeleweni, na ndiyo msimamo wa serikali ya Rais Samia. Nchi yetu haitapelekwa kwenye utamaduni wa kigeni. Vitabu vyote vya dini ikiwemo katiba yetu iko wazi juu ya haya ambayo viongozi wa dini mmeyakemea. Kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishieni Watanzania, ushoga, usagaji, mapenzi ya jinsia moja hayana nafasi Tanzania, wala hakuna sababu ya kumumunya maneno. Msimamo wetu uko wazi. Mungu amelibariki taifa hili. Hatuwezi kufungua mlango wa laana. Salamu za rais yuko na viongozi wa dini wa nchi hii. Mmeonyesha ujasiri, mmeonyesha ujasiri waziwazi kuyakemea haya. Rais anawaungeni mkono na sisi wasaidizi wake tunawaungeni mkono ili taifa letu liendelee kuwa na baraka. La tatu, wote mnaomwombea rais hamfanyi kwa bahati mbaya. Mungu amempa kibali mama ya kuliongoza taifa letu. Hakuna aliyepanga, Mungu alipanga. Ndio maana leo Samia yuko pale na kuonyesha roho ya Mungu iko juu yake. Alipoingia akatoa wito wa haki katika nchi.
Wazi kabisa akasema, sitaki kodi za dhuluma hadharani. Na nyinyi mnajua haki itainua taifa letu. Hili ndio kubwa kuliko yote. Anaamini haki katika moyo wake. Juzi ameunda tume ya kwenda kuchunguza na kushauri juu ya haki jinai. Sio jambo dogo. Tuna watu wengi wanateseka, wanahangaika kwa kesi ambazo wamebambikiwa, wamedhulumiwa, wanateseka kupata haki. Rais akasema, nendeni kachunguzeni, leteni ushauri, tutafute haki kwa taifa letu. Bila roho ya Mungu haiwezekani. Ndio maana uko hapa kumshukuru Mungu kwa hilo, lakini kumwombea aendelee na moyo huu, asirudi nyuma, ili taifa letu lisimame. Lakini mnajua rais amesema hadharani anataka taifa la maridhiano. Ndio maana mchungaji amesema hapa, wote pamoja na tofauti zetu, ameenda kukaa na watu ambao wanapishana nao, akasema kama mimi rais nataka maridhiano na wengine wote tukae kwa kuridhiana. Yesu Kristo amekuja, amekufa msalabani ili arudishe uhusiano wetu na Mungu. Anachokifanya rais kina baraka za Mungu, kurudisha uhusiano, kuleta maridhiano, taifa lipumue, watu wapendane, tuishi kwa amani. Haya ndiyo ambayo yamekuleta jioni ya leo kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu rais. Kusimama namna hiyo sio kazi rahisi. Ndio maana inabidi tupaze sauti zetu, na kwa sababu kasema, neno la Mungu linasema walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuniomba nitaliponya taifa lao. Hili taifa litapona. Kwa maombi haya tuko salama, tuko salama. Hata wale wanaopanga mabaya juu ya taifa letu hawatasimama. Mungu akitubariki, nani anatulaani? Ndio maana anasema amepata kibali cha Mungu. Haujakosea kuja kumwombea na kumshukuru Mungu. Yesu siku moja wakati anakwenda Yerusalemu, alikwenda akaingia hekaluni, akakuta watu wanafanya mambo ya hovyo, akaanza kupindua meza. Juzi rais, mesikia ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali. Rais ndiye aliyezuia yale mapesa yasilipwe kulipia ndege kwa udanganyifu. Ameanza kupindua meza. Na mimi nataka niwahakikishieni, tulioitwa kwa jina la Mungu wetu lazima tusimame kwenye zamu yetu, tumwambie Mungu aweke ulinzi kwenye rasilimali za nchi yetu zisitumike ovyo. Tuna rasilimali nyingi sana, zikitumika vizuri nchi yetu imebarikiwa kuliko wengi, tuna kila kitu, lakini lazima Mungu aweke mkono kwenye rasilimali zetu ili wanaozigusa sio tu wakutane na hasira ya rais, lakini wakutane na hasira ya Mungu mwenyewe aliyetuweka hapa. Na huo ndio utakuwa uponyaji wa nchi yetu. Kwa hiyo hatuko kwa bahati mbaya, tumekuja kumshukuru Mungu kwa miaka miwili ya rais, lakini kumwombea afanye zaidi ya yale anayoyafanya. Mungu ampe ujasiri, Mungu ampe nguvu, Mungu alinde afya yake ili asimame, na wote kwa pamoja tusimame. Tuna nchi hii moja, lazima tuilinde kwa uchungu na kwa nguvu, tuhakikishe tunasonga mbele. Rais anawapenda, rais anawatakia mema, na salamu nitazifikisha. Tamasha lijalo nitamwomba aje mwenyewe, aje awaone wale wanaomwombea, aje awaone wale wanaolitamkia mema taifa letu. Na mimi na hakika Mungu analipenda sana taifa letu. Asanteni kwa jioni nzuri, asanteni kwa kazi nzuri mlioifanya jioni ya leo.
Ni kazi ya baraka, mmepanda vizuri. Salamu za rais za mwisho. Anawashukuru wale wote waliofunga Kwaresma. Tumemaliza salama kwa kusherehekea ushindi wa Bwana Yesu msalabani. Anawashukuru kwa maombi yenu. Anawashukuru kwa kuendelea kuliombea taifa letu. Anajua kila mmoja ana mchango wa kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Wangapi wanaitakia nchi yetu mema? Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu ameibariki nchi yetu. Tutaimba hosana, tutaimba hosana. Basi Mungu awabariki, asanteni sana, nawatakia tamasha jema. Niko na nyie hapa, tuendelee kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu yamekwisha.